Wabarakatuh. Ukishaweka ile application hii ndio Word yako, ushafungua, utakuja moja kwa moja mpaka hapa hichi kidde kimeandikwa Qur'ani. Ukishakibonyeza itafunguka. Ikifunguka, na kurahisishia, hakikisha hii aya namba itakuwa imezimwa kama hivi. Wewe viwashe vidude hivi vinne. Cha kwanza aya namba, cha pili use bracket, cha tatu aya address, cha nne pure Arabic. Baada ya hapo njoo hapa kwenye styling. Ushabonyeza kuna kimshare hiki kidugu, kibonyeze huku chini. Ushakibonyeza itafunguka. Ikifunguka hizi fonti ziwe 16, hizi achana nazo. Ama hizi traditional Arabic unaweza kuwa 12 au 18, haina shida. Hizi kwa 18 zinakuwa kubwa sana, lakini hapa ika hivi hivi KF GQPC Uthmani script Hafsi, ndio hizi hati za Qur'ani. Uthmani hati, yani hati za Uthmani, yule Uthman Taha alioandika msahafu wa Hafsi, kiraa cha Hafsi. Kwa unaweka saizi 16 na ndo zinaendana kwa zile saizi 18 za traditional Arabic. Na hapa traditional Arabic kwenye style mimi naweka 12, lakini unaweza kuweka 18 ili ziendane na zile unazoandikia kawaida. Kumaliza hapo bonyeza okay. Na namna ya kutia aya, unataka kutia sura al-Fatiha au sura al-Baqara, labda sura al-Baqara, bonyeza hapo aya namba, labda aya namba 7 mpaka huku 2 aya namba labda 10, aya 3 ataka kutia, kumaliza bonyeza insert. Bonyeza, zinakuja kama hizo zimejipanga. Kwa kuwa uliwasha aya namba, maana yake aya namba zitakuwa zinatokezea. Uliwasha bracket, kwa mwanzo kuna bracket ya kufunga, nyingine ya kufungua. Kisha uliwasha aya address, aya address zitakuwa zinatokezea ndo kama hivi. Kisha pure Arabic itakuwa inatokezea Arabic peke yake. Alhasil ndivyo vitu vya muhimu. Na kutoka hapo ukitaka kusearch unachagua labda maneno matatu haya, alafu unabonyeza find, inakuletea aya husika. Ukitaka ione Qur'ani nzima unabonyeza hapa, inakuja msahafu mzima na unafungua sura unaitaka na kwenda ile sura husika. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.